Hello, hello everyone, hello everyone. Leo safari mingi ilikuwa mingi. Kwale, from Kwale Mtwapa, from Mtwapa Lamu. Now I'm resting somewhere unknown place. Niko na pikipiki hapo ukiona. Na leo sija post any video. For your information, I have not post any video. For your information, I have not post any video. Hata hii si post. My good friends, mko aje? Hayo mko salama? Mimi pia naona Mungu amenilinda vizuri. Ndolo mali yako, najua Mungu atakuwa na wewe. Wewe na Elvis, kila kitu kitakuwa sawa. Ukiangalia huko mbele ni msituni, unaona tuta ya moja, mbili, tatu huko mbele. Unaziona? Niko mahali interior. My good friends, nilisikia conversation ya Fred and DC and Senior and kulingana na venye ninasema mimi, kitu ambacho sitasahau kusema hapa ya kwamba these people, they just want to, they want Fred to release, wanataka Fred atei ili nani areleasiwe Bravo, but that's not going to happen. And also I like the good move which this guy make, Dating Diaries. Na Peter 254 pia naona ameingililia. Lakini ndugu yangu, be careful. Unajua hii kitu, hii kazi nataka mtu ambao kuna kichwa ngumu. Kichwa ngumu, kisipelekwa hivi huendi. Mtu kama Dating Diaries. Ukifanywa hivi huendi, mtu kama Sina Dave, mtu kama Fred. Unajua serikali pia ukikuwa soft sana wanakudhulumu. Ndio maana unapata sasa zingine naendanga kwa camp. Naenda kwa camp naona watu wanakuja na magirlfriend zao. Umeona bwana, unadhulumiwa, girlfriend yako anadhulumiwa na unaona. Hata hiyo kitu inaletanga vita. So serikali ni mtu ambayo wanaweza kutumia vibaya. Let me tell you. Sana sana akigundua we are so weak, anaweza kutumia vibaya. So don't allow that. That's why sometimes also unaona ndio anakuanga na kichwa ngumu. Lakini kukua na kichwa ngumu pia sometimes kwa serikali inaletanga shida. Sasa wewe ona kitu kidogo tu ndio ameandikiwa anafokea OCS. It's just simple like that. Mtu anaandikiwa sijui anafokea OCS. Sasa hiyo mtu anashikwa. Surely. It's not making sense at all. It's not making sense. It's not adding up and it's not making sense. So my good friends, sisi tuweke tu maombi ya kwamba haya yote itaisha. Na what I know, haya yote wanaifanya kwa sababu ya Bravo kutoka ama kudelay case ya Bravo. Fred, mimi nataka nikwambie kitu hapa. Oh, huyu Bravo, huyu jamaa ungemuua kitambo. Mama ingekuwa rahisi. Unajua hiyo information unangoja kupewa, hautapewa. Silikuwa nasema utapewa information. Unajua kupata Senior Dave's maid ilikuwa rahisi sana. Kupata Senior Dave's maid ni kutafuta huyu jamaa, wale jamaa wawili. Uliona kulikuwa na Ibrahim. Manake sahi I'm very sure, I'm telling you, take that to the nearest police station ya kwamba Bravo atakuwa released. Na atakuwa released before upate Senior Dave's maid. Hiyo take it to the bank. Ndio maana hiyo unajua huyu jamaa kusema kuna watu 150 sijui ako na Senior Dave's maid, hiyo alikuwa anasema tu ili asidhulumiwe, asiwindwe, ili Fred na sisi na Senior Dave aone bado ako na umuhimu, asiuliwe kwanza. Lakini I'm telling you jamaa, hata angepigwa risasi huko, hata ya miguu, nakwambia hii kesi ingekuwa kesi rahisi. Mimi sasa nakwambia saa hii huyu jamaa atoroke, atolewe.
Waenda patane na Charles. Wewe unajua mambo itakuwa aje? Huh? Nakuuliza, huyu jamaa kutoroka apatane na Fred, apatane na Charles na wale vijana wanne wawili walikuwa na kuna Ibra. Those people, they will not going to bear, they are not going to bear that maid. Watatoa kidney yote wauze. I'm telling you, hiyo ndio kitu inaenda kuhappen. Sasa the best thing here, sijui venye huyu jamaa anaweza tolewa na usiku aende auliwe na Fred asema alikimbia akapotea, sijui mahali alienda. Piga risasi, wacha useme amepotea, hujui mahali alienda. Do it like that. Do it like that. That's the best way. Lakini I'm still coming up with more analysis. Bye bye.